Uganda inatarajiwa kuwa na umeme wa ziada baadaye mwaka huu baada ya kukamilika kwa mradi mkubwa wa umeme wa Karuma kwenye mto Nile. Mradi huo wa dola bilioni 1.7 unatekelezwa na kampuni ya China ya Sinohydro na mkopo wa asilimia 85 kutoka kwa benki ya Exim ya China.
Ukiwa na uwezo wa kuzalisha megawati 600, huu ndio mradi mkubwa zaidi wa umeme wa maji nchini Uganda. Mradi huu ni muhimu katika kukidhi ongezeko la mahitaji ya umeme nchini Uganda katika juhudi za nchi hiyo za kuharakisha ukuaji wa viwanda. Mradi huu wa umeme wa Karuma kwenye mto Nile kaskazini mwa Uganda unatekelezwa na kampuni ya China ya Sinohydro na unatarajiwa kukamilika kwa asilimia 100 mwishoni mwa mwaka 2023.
Up to now, we have generally made substantial progress of the project. As you can see that 4 units has already been interconnected to the grid. So generally means that by the end of this year, we will have all 6 units completed.
Mradi huo ulianzishwa wakati wa ujio wa mpango wa ukanda mmoja na njia moja mwaka 2013 kwa ufadhili wa asilimia 85 kutoka benki ya Exim ya China na asilimia 15 na serikali ya Uganda. Mojawapo wa malengo makuu chini ya mpango wa ukanda mmoja na njia moja ni mafunzo kwa wafanyikazi wa ndani.
We have to first interview and to recruit some of the staffs. But when they come, they can also not meet our requirement to undertake the jobs. Then at the beginning we have to do the trainings for all of them. And this is generally how we are manage and to improve the local staff skills.
Kwa ujumla, zaidi ya wenyeji 10,000 wameajiriwa wakati wa utekelezaji wa mradi huu wa dola bilioni 1.7 na kulipwa jumla ya zaidi ya dola milioni 39 za mishahara.
This has been a very good eye-opening project for myself. I have to say I've learned a lot from Sinohydro and the opportunities that have been availed to me to provide solutions in the engineering field has been eye-opening, and I think it's an addition to the country as a whole.
David Otieno amekuwa na kampuni hii kwa zaidi ya miaka 10.
Nimefaidika kikazi, nimeelimisha watoto, watoto wawili wamepata shahada. So kimapato na kimaendeleo sisikii vibaya. Sasa baada ya Owen Falls Dam nikaenda Sudan, Sudan pia tukafanya, ndio nikarudi, kurudi ndio nikaingia Bujagali. Tuseme sasa mradi mimi kivyangu, mimi naenda na miradi ya damu.
Mradi wa Karuma uliojengwa juu na chini ya ardhi chini ya mto Nile ni wa aina yake barani Afrika. Umeundwa kwa njia hii ili kulinda mazingira na kuhifadhi mfumo wa ekolojia. Kulingana na mamlaka ya kitaifa ya mipango ya Uganda, upatikanaji wa umeme nchini humo unafikia asilimia 28, chini ya wastani wa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara wa asilimia 42. Hata hivyo, bwawa la umeme la Karuma linatarajiwa kuinua uwezo wa jumla wa uzalishaji wa Uganda hadi karibu megawati 1925 ikilinganishwa na mahitaji ya jumla ya umeme yaliyokadiriwa kuwa 1800 katikati ya mwaka 2022. Wakati wa utekelezaji wa mradi huu, Sinohydro imefanya miradi mikubwa ya uwajibikaji kwa jamii kama vile ujenzi wa shule, hospitali na miradi ya barabara na kunufaisha maelfu ya wenyeji. Ikiwa na madarasa 11 tu na zaidi ya wanafunzi 1600, shule ya msingi ya Amaji wilayani Oyam ilikuwa na shinikizo kubwa. Lakini Sinohydro ilisaidia kujenga madarasa 6 mapya, mabweni mawili, nyumba ya walimu na kuweka vifaa vya umeme wa jua.
The situation before this structure was put, it was not okay because we were lacking some classrooms. Some of the classes were taught under the trees, and really the enrollment was still low. But when this structure was put, we realized an increase in enrollment. We were given some computers and then even some books.
Kwa jumla, malighafi zote za ujenzi wa nyumba na barabara za mradi huu zimenunuliwa ndani ya nchi na kutoa mchango mkubwa kwa maendeleo. Na pia baadhi ya miradi ya ujenzi wa nyumba kama vile kambi ya kudumu ya wafanyikazi na mradi wa jamii imetolewa kwa wakandarasi wa ndani.